Welcome once again to African Gulf Adventure. My name is Rick Sam. So guys, today niko hapa penye shamba yetu imeishia. Kuna hii miti iko hapa hivi. Hii hapa. Nataka kukata hii miti nitoa hapa hivi. Unaona hapa walikuwa wamepanda chakula ya ng'ombe inaitwa Napier grass. So wakapanda hapa hivi. Shida hii miti like ina affect Napier grass, so haiwezi mea. Inamea inakaa kadogo, acha niwaonyeshe vile inakaa. Yenye wanakata saa hii. So nataka kuitoa. After that nilikuwa nimekata ingine hapa. So nataka kuitoa yote. Unaona? Hii ndio sasa ndio kubwa kabisa hii. Sababu ya hii miti ndio maana inakaa hivi. Inafaa kuwa kubwa kama hivi. But sababu ya hii miti so haiwezi mea vizuri. So nimekuja hapa leo. Nilikuwa nakuja nikate hii miti. Hii hapa hivi. Then hii miti itatengeneza kuni. So itakuwa kama like nakata and then nitaitengeneza kuni, nitaipanga vizuri nikimaliza. After nimemaliza nitakuonyesha vile nimepanga. So nimekuja leo hapa nikate and then after that there's somebody mwenye analima huku, akimaliza kulima ndio tuweke nini? Tuweke hizi Napier grass, tuziweke mbolea. At least zinaweza mea zikae mzuri. Alafu tu extend zingine kwa huko juu, nitakata hadi hiyo miti yote hapo hiyo. But si leo. Leo nimekuja nikata hapa kwanza, after that ndio nikate zile za huko juu. Ndio ongeza zingine hadi kwa ile ng'ombe huko penye imefika. At least inaweza kuwa better. Inaweza kuwa like kuna chakula ya ng'ombe mingi. Alafu hii miti ikitoka, hii sasa hii ukiwekea mbolea itamea vizuri. At least itakuwa smart. So hapa hivi kuna wenye wanasikianga River Gucha. River Gucha shamba yetu imeishia huko chini. So wacha niwaonyeshe. So let me show you River Gucha. Kama unasikianga River Gucha. River Gucha imeishia hapa chini. Nani ndio hii shamba yetu imeishia huku chini. So hii ndio River Gucha. Kwa wale wenye mnasikianga River Gucha. Ndio hii hapa sasa. It's this one. Ndio River Gucha. Inatoka kutoka huko place inaitwa Kikati huko juu. Ikiteremka hivyo. Ikiendanga hivyo. So sisi shamba yetu imeishia huku chini. Hapa hivi. Kutoka kwa barabara juu hadi huku almost, what can I say, 500 meters. Yeah, kutoka kwa barabara juu hadi huku. It's like 500 meters. If not 500 meters, around 400 there. 400, 500. Half a kilometer kutoka juu hadi huku. So hapa hivi ndio mwisho. Hasa ndio River Gucha. Kwa wenye wanasikianga River Gucha, maybe kuna wenye napita kwao. Ndio River Gucha. So I want to do this job. Nataka nitoe hiyo miti yote. Miti tumepanda of course. Tumepanda miti zingine kwa huko juu. So ni ile nataka nitoe hizi at least. Tunaweza pata chakula ya ng'ombe penye wamepanda. Si eti kila kitu lazima ununue. Najua uko na shamba and then hamtaki kupanda nini chakula ya ng'ombe. So for me, because nilikuja nyumbani, so I have to do something. So naona kama hizi ndio kubwa. Hizi ndio kubwa sasa ndio wanakata saa hizi zinafikia hapa hivi. Ndio mwisho. Mvua iko almost kunyesha. Unaona? It's almost like, what can I say? Around. It's almost like, I can say around there like 2 hours from now, less than 2 hours itakuwa imeanza kunyesha. So less than 2 hours, hizo 2 hours nitakuwa nimefanya kazi yote, nimemaliza, nimekata hii miti na hii iko hapa hivi na hii hapa hivi na hii hadi huko mwisho, then nitakuwa nimefanya kazi. So shamba yetu imefika kwa hiyo mti hapo mwisho hiyo. Kuna mti iko hapo. Hii mti iko hapo hiyo mwisho hiyo hapo hiyo. Imefika huko na ukienda hadi huko ile miti huko mwisho. Halafu urefu sasa ndio iko almost 500 meters from here. So kazi after that I will show you ile kazi yenye nilifanya. Yeah. Wakipanda kuanzia huku Wote hivi yote hadi huko chini it will be better, zitakuwa mingi. Huko hata hiyo miti yote itatoka hiyo hapo hiyo. So chakula itakuwa kuanzia hapa hadi huko chini huko. So at least chakula itakuwa mingi. Kitambo ikatwe kutoka hapa hadi huko chini, hii ya huku itakuwa imemea. Itakuwa imeanza tena huku. Sababu sasa ng'ombe inataka chakula sana na huku hakuna mahindi inamea, unaona? My mom tried to Mama alijaribu kupanda mahindi huku lakini ni kama maji ilikuwa mingi. Unaona sasa hapa kuna maji. Hapa kuna maji bado. So hapa nini haziwezi mea. Mahindi haiwezi mea hapa hivi mahali kama huku. So hapa hivi the better thing yenye tunaweza fanya hapa ni kupanda hizo napier grass. At least itakuwa better. So ukipanda napier grass hapa itakuwa at least okay. Unaona kuna maji hapa. So hapa hawezi panda mahindi. Na vile tunamea tudogo. So that's why nikaona nianze kupanda kutoka huko juu. Huko kwote hivi. Hii yote hadi huko chini. So itakuwa hadi huko mwisho. Hii yote hii miti yote itatolewa hapa. So hapa ikitolewa italimwa hapa. Then mtu akuje apande nini? Hizo napier grass hapa. So at least chakula itakuwa mingi. Yeah, so that's why nikakuja vacation na lazima nifanye kazi. So unaona nilikuwa nakata miti huko. Miti ilikuwa mingi sana huko. So nikakata huko. At least imekuwa sawa. Unaona vile nimekuwa mkono. So hapa ni Kisii, hapa lazima tufanye kazi. Kuja nyumbani lazima ufanye kazi. So at least itakuwa sawa. Yeah. So wacha nione. Kuna mtu fulani nilipata anapanda hizo napier grass huko nyumbani. And then zingine atakuja apande huko. So yeye ndiye atakuja alima hapa. Apanda hapa zingine. Kuna mwenye niliona niliweka hapa alime, lakini mama alicomplain. Alimpea kazi last time hakulima vizuri. So mama akacomplain. Alianza kulima leo, so unaona vile analima. Alianza kulima hapa leo. So mama alicomplain. Akaniambia kwamba wacha ile mwenye anapanda hizo napier grass huko nyumbani, kuna place fulani huko juu. Akimaliza ndiye akuje apande alime huko hiyo. Alafu apande hapa. At least itakuwa sawa. So apanda hadi huko penye kuna hizo mbuzi huko. Kama mnaona kuna mbuzi iko hapo hiyo. So itakatwa hadi huko. Ndio tuone kama chakula itakuwa mingi ya ng'ombe. At least itakuwa better. Unaona mahindi hapa. Mahindi haimei hapa vizuri. Sababu ya maji. Huku kuna maji mingi. Hii shamba iko na maji hapa. So pate better thing yenye tunaweza fanya ni kupanda napier grass. Ndio at least inaweza saidia. So hii ng'ombe inataka chakula, so guys, wale watu mnakuja vacation, Mimi kitu nawaambia, ukienda vacation nyumbani, usiende kutembea. Saidia wazazi kazi. Saidia penye unaweza. Usikuje nyumbani unasema kwamba oh, sasa mimi nimetembea, sitaki kufanya kazi nini na nini. Natafuta watu nawaweka kwa shamba wanalima nini, wanakufanyia kila kitu, unakaa hapo. Unajua una waste pesa. That's wastage of money because uko around unaweza fanya kazi. Si lazima utafute mtu akusaidie like kufanyia kila kitu. Of course kuna kazi zingine unaweza pea mtu, lakini kuna zingine unaangalia, naona hii inaweza fanya. So yenye unaweza unafanya at least. By the time utatoka nyumbani at least unaweza sema nikienda vacation I did this and this. Instead yenye unakuja vacation and then ukae tu hivyo. Yeah, so itakusaidia. So nitaonyesha vile nimepanga hizi kuni nikimaliza kuzikata. Yeah.